Mechi ya Community Shield ya ngao ya jamii, na kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo siku zote, mechi ile ya ufunguzi wa ligi huwaga inachezwa baina ya mshindi wa kwanza wa ligi kuu ya NBC anacheza na mshindi wa kwanza wa Azam Sports Federation Cup. Lakini kama nilivyotangulia kusema, inapokuja kutokea kwamba bingwa wa ligi kuu ya NBC ndio bingwa wa Azam Sports Federation Cup, kanuni inatuelekeza kwamba mshindi wa kwanza wa ligi kuu ya NBC atacheza na mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC katika mchezo huo wa Community Shield ama ngao ya jamii. Kwa hiyo kwa mujibu wa kalenda yetu tuliyokuwa nayo, mechi hiyo itachezwa Agasti 13, 2022, ndio tutakuwa tunafungua pazia la michezo yetu ya ligi kwa kutanguliwa na huo mchezo. Mechi ya kwanza, mechi za ufunguzi za ligi kuu ya NBC zitachezwa tarehe 17 ambayo ndio itakuwa mechi day 1 tarehe 17 mwezi wa 8 2022, na mechi za mwisho za ligi kuu ya NBC kwa mujibu wa kalenda yetu zitachezwa tarehe 30, zitachezwa tarehe 27 mwezi wa 5 2023. Kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, msimu wetu unatakiwa uanze Agosti uweze kuisha Mei. Lakini mnaweza mkaona kwa miaka hii miwili, kwa maana ya misimu hii miwili, msimu huu na ule msimu wa nyuma tuliomalizia, tumeweza kuwa na changamoto, lakini ukitazama msingi wake mkubwa tunashindwa kumaliza ndani ya wakati kwa mujibu wa kanuni zetu. Msingi wake mkubwa ni athari za wakati ule zilizotupata za ugonjwa wa corona. Ligi yetu ikasimama, ikaja kurudi, tukajikuta tumemaliza tofauti na kanuni inavyosema. Kwa ile backlog imeendelea kutusumbua, lakini imani yangu kwamba msimu huu ile backlog tutakuwa tunaimaliza. Kwa hiyo msimu unaokuja kama ambavyo nilivyotangaza hapa, tutaanza Agasti, tutamaliza Mei. Michezo ya playoff ya ligi kuu ya NBC itachezwa Juni 7. Michezo ya kwanza itachezwa Juni 7 na mechi za marudiano zitachezwa Juni 10. Sisi sote ni mashuhuda, tumekuwa na ile michezo ya playoff ambayo kwa kawaida mtu wa 16 na 15, zile timu mbili za mwisho zinashuka moja kwa moja. Timu ya 14 na 13 inakuwa na michezo ya playoff miwili kwa maana ya home and away, inabaki timu moja inakwenda kucheza na timu ya championship ambayo nayo ilicheza michezo ya playoff kwa ajili ya kuweza, kwa timu ya ligi kuu ya NBC inapambania kubaki ligi kuu, kwa timu ya championship inapigania kuweza kupanda ligi kuu. Kwa hiyo michezo ya playoff kwa ligi ya NBC itachezwa tarehe 7 mwezi wa 6 na michezo ya marudiano itachezwa tarehe 10 mwezi wa 6. Ligi ya championship, michezo ya ligi itafunguliwa tarehe 17 mwezi wa 9, ndio itakuwa michezo ya awali, na michezo ya mwisho kwa maana raundi ya 30 ya michezo ya ligi kuu ya ligi ya championship itachezwa mwezi wa 5 tarehe 13 2023. Napo pia katika championship kuna michezo ile ya playoff. Kwa hiyo michezo ya playoff ya kwanza itachezwa Mei 17 kwa maana ya mwezi wa 5 tarehe 17 2023, na michezo ile ya marudiano itachezwa tarehe 20 mwezi wa 5 2023. Kwa upande wa First League, mechi za kwanza kwa maana za ufunguzi wa ligi hiyo ya First League msimu wa 2022 2023 zitachezwa tarehe 15 mwezi wa 10 2022, na mchezo wa mwisho itachezwa tarehe 1 mwezi wa 4 2023.
Kwenye First League mara nyingi tuna utaratibu kwa mujibu wa kanuni wa kuwa na zile fainali za timu nane bora. Katika msimu uliopita zilichezwa kule Mwanza na Mbuni, na ile timu ya Mwanza kwa maana ya Copco kama sikosei waliweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kupanda daraja. Kwa hiyo katika huu msimu tunaoendea 2022 2023, top 8 hizo fainali za timu nane bora za First League zitaanza tarehe 22 mwezi wa 4. Lakini michezo ya playoff katika First League itachezwa tarehe 13 mwezi wa 5 2023. Mechi za kwanza, na mechi za marudio zitachezwa tarehe 17 mwezi wa 5 2023. Lakini pia kuna playoff za timu za First League na Championship League ambazo zitachezwa baina ya tarehe 24 na tarehe 27 mwezi wa 5 2023. Kama nilivyotangulia kuzungumza, katika kalenda yetu pia tumeweka matukio ya uwezeshaji kwa maana ya building capacity kwa wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi katika msimu. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu ya kuweza kujengeana uwezo. Msingi wake mkubwa ni pale tutakapoanza ligi, basi tuweze kila mtu aweze kufanya kazi zake kama ambavyo zinavyotuongoza kanuni zetu na sheria 17. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa na training ama mafunzo kwa ajili ya waamuzi ambao ndio wanakuwa na jukumu la kusimamia sheria 17 wanapokuwa wamepewa majukumu katika usimamizi wa michezo yetu ya ligi, ligi zetu zote tatu. Kwa tutakuwa na hizo semina na hizi zipo kwa mujibu wa kanuni, sisi sote ni mashuhuda. Kuna zoezi hilo la physical fitness test, lakini pia kuna mitihani ile ya 17 laws of the game. Kwa kawaida wanaofaulu ndio wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kuteuliwa, kuweza kusimamia na kuweza kuchezesha michezo yetu ya ligi. Lakini pia tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya makamisa wa michezo yetu ya ligi zetu zote tatu ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Lengo lake kubwa, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia ligi zetu zote tatu, makamisa ndio wawakilishi wa afisa mtendaji mkuu katika michezo yetu ya ligi, ndio wawakilishi wa bodi, ndio mtu ambaye ripoti yake uwaga inajadiliwa, uwaga inapokelewa na kufanyiwa maamuzi katika vile vikao maarufu, katika vile vikao vya kamati ile ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya saa 72. Kwa hiyo kwa umuhimu tumeona lazima tuwe na siku maalumu, siku moja mbili tatu za kuweza kuwa na mafunzo. Msingi wake ni kuona jinsi gani ambavyo makamisa wanapokuwa wamepewa jukumu, basi waweze kutoa taarifa zenye uweledi, waweze kutoa taarifa ambazo zitakidhi matakwa ya maamuzi pale kamati ya saa 72 ama kamati ya usimamizi na uendeshaji inapokaa.